Tuyajenge Tanzania ni yetu imechukua takribani kama kilomita kadhaa kutoka mkoa wa Singida mpaka hapa Mwanza kwa ajili ya uzinduzi wa Vijana Platform Rock City. Tupo hapa Vijana Platform. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa bilioni 200 kwa ajili ya mitaji, kwa ajili ya kuwezeshwa vijana. E bwana, mimi kama balozi nakwambiaje, nimeshakabidhiwa hii bendera kwa ajili ya kuhamasisha vijana wenzangu wote Tanzania nzima, kuambia kwamba Vijana Platform iko hapa, si ndio eh? Sasa nachotaka kuambia ni kwamba asante sana Tanzania, asante sana vijana wenzangu, twende tukajitokeze kila mkoa tutakao kuwepo, make sure unakuwepo. Kuna fursa nyingi wizara imekuja nazo, waziri ana kona kona, unaleta mipango, unaleta idea, na ndivyo hapo Vijana Platform imepatikana, au sio bana? Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu. E bana, nyuma yangu niko Bismarck Rock au vipi eh? Asante sana bi mkubwa kwa bilioni 200, au sio bana? Umeona bwana, vijana ndio hapo. Shukrani sana vijana, tuyajenge Tanzania ni yetu. Vijana tuyajenge Tanzania ni yetu. Sisi ndio tulishafika hapa Mwanza, wazee wa fursa, Vijana Platform, jiji la Saidi Mtanda, au sio, mkuu wa mkoa wa hapa Mwanza. Na mimi ninasemaje, naitwa Msiri kutoka TBC na Vijana Platform. Mimi nimebeba bendera ya Vijana Platform mkononi kwangu hapa na tisheti, au sio bana? Nakuja kwa mwenyeji wangu hapa, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, lakini mbele yangu hapa nimekutana na dada la dada. Mambo kama kawa, Vijana Platform tuko hapa.
Poa, ni vipi? Kama kawa. Ndio, karibuni sana.
Ujio wetu unauzungumziaje kwanza,
Ni fursa utawashangaza.
au sio?
Mambo ni mazuri, watu wamejiandaa.
Kwa hiyo vijana watatiririka,
Yaani watamwagika, mtajionea kwa sababu wako tayari.
au sio bana?
Ndio.
Okay. Unaizungumziaje Vijana Platform kudondoka kwenye mkoa wako hapa, na ikiwa ni mkoa wa tatu sasa baada ya Dar es Salaam, Singida na sasa hivi ni Mwanza?
Tulikuwa tunasubiri na vijana walikuwa wako tayari. Sisi hii ni platform kubwa sana, tulikuwa tumeshawapa fursa na tunashukuru wizara wameipokea vizuri, kwa sababu mara ya kwanza tulikaa wenyewe tukapitisha, tukatoa mawazo ya biashara yakakubalika, wizara wametukubali. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tuna mafanikio na hii platform itakuwa ni mwendelezo wa mafanikio zaidi. Na sisi tunaona na tunaomba wizara isituchoke, kwa sababu vijana huku wana madini, wana maandiko yameshiba. Kwa hiyo platform ipo kwa ajili yao na mambo mengi zaidi yanakuja.
Sawa, mimi nataka nikupe nafasi hii kuongea na kijana ambaye yuko town hapa Mwanza, Rap City, jiji la Masangala, au sio, jiji la miamba. Unamwambiaje kuhusu tarehe 19 Februari pale Rock City Mall?
Kwanza hiki kitu hakijawahi kutokea. Yaani ndo mara ya kwanza kikubwa kama hiki ambacho waziri mwenye dhamana atakuwepo. Sio kitu kidogo kukaa na sisi na kutusikiliza. Alikuwa anaweza kuwa sehemu nyingine yoyote na sio Mwanza, lakini yuko ndani, atakuwepo na sisi full time muda wote. Kwa hiyo sio vibaya tukiwa naye, tukaongea naye, tukachat naye, tukacheza naye, tukamwambia changamoto zetu, yani kila kitu yupo kwa ajili yetu na atatusikiliza. Tutamfanyia kazi. Mimi bwana, kwa sababu umesema we ni balozi na yani kama vile vijana wamelalala hivi sasa, pamoja na kulala, naomba yani mtaani ukawaamshe, waamshe, waambie mambo ndo tayari yameanza na yanaendelea, huo ni muendelezo tu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukawaamshe, yani huu moto usiishie Mwanza tu, uende sehemu nyingine. Wanasema Waswahili, moto uendelee kuwaka.
Sawa.
Na wewe ni kijana ambao tumekuchagua uendelee kuwasha huko mtaani, ili vijana wazidi kutambua kwamba fursa hii ya Vijana Platform ni yao, na wewe tu ni balozi unayetuwakilisha. Naomba utuwakilishe vizuri.
Asante sana bwana, nimekabidhiwa bendera ya taifa na hii tunaivaa, si ndio?
Ndio.
Asante sana kwa kunikabidhi bendera, na mimi nitawakilisha vema chama la wana wahudhurie hii hapa Vijana Platform, au sio bana?
Ndio.
Asante sana. E bana, mimi naitwa Msiri, naingia zangu sasa mtaani.
Asante.
Bana, tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutengenezea wizara yetu ya vijana. Kwanza hila hapo tu unalizungumziaje?
Kwa kweli mimi ni binafsi niweze kusema kwamba ametengeneza jambo ambalo ni kubwa sana, kwa sababu litakuwa limekuja na mipango mikakati sana juu ya vijana, jinsi gani kujitoa, kujituma kwenye shughuli mbalimbali kuliko kukaa hivi bila kazi yoyote. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa imekuja na taswira nzuri sana kuhusu vijana. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuileta hii wizara na tuko tayari sisi vijana kuipokea.
Okay, sawa. Na Vijana Platform ni jukwaa maalum kwa ajili ya kuwakutanisha vijana wapambanaji, wajasiriamali wenye mawazo ya kibiashara. Wewe unafanya shughuli gani kwanza hapa?
Mimi hapa eneo la Bismarck nafanya shughuli za utalii kwa kutumia boti, utalii wa boti, kuwapeleka maeneo mbalimbali ikiwepo jiji la Mwanza kama ambavyo ulikuwa umeshaenda pale na visiwa mbalimbali kama visiwa vya Saanane. Kwa hiyo ndio shughuli yetu kubwa hapa sisi, kuwapokea wageni wa Mwanza, nje ya Mwanza na nje ya Tanzania pia tunawapatia hizi huduma za kiutalii.
Mheshimiwa Rais katutengea, alituahidi kutupa bilioni 200 na tayari zimeshafikishwa kwenye wizara na Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka ameshakabidhiwa na tumeshakuja nazo Mwanza. Wewe katika bilioni 200 unahitaji shilingi ngapi ili uweze kuwezeshwa uweze kutanua biashara yako hii ya utalii? Na unaweza ukazitumiaje?
Nitazitumia kwa mfano kuongeza baadhi ya vifaa kama vifaa vyetu vya usafiri, kwa sababu tuna changamoto za vifaa vya usafiri. Kwao sisi endapo kama tutakuwa tumepewa pesa kama hizo, jukumu letu ni kuongeza vifaa hivi vya hizi boti zetu kwa ajili ya watalii, kwa sababu watalii ni wengi, lakini boti zinakuwa ni chache sana. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nakaa nazo, hapana, nitazitumia kwa ajili ya kufanya mzunguko kwenye biashara zangu za utalii.
Ehe, imesomaje hiyo baba?
Hii hapa inasema vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Rudia tena.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Unamaanisha
Tunamaanisha Tanzania ni ya kwetu, lazima tuijenge.
uko tayari kuijenga Tanzania?
Nipo tayari kuijenga Tanzania.
Mamen John, uko tayari kuijenga Tanzania?
Nipo tayari kuijenga Tanzania.
Uko tayari kuijenga Tanzania?
Nipo tayari kuijenga Tanzania wakati wowote, muda wowote.
Haina noma. Rasta vipi?
Kama kawaida, mimi naitwa Frenki Roshazi.
Wanakuita nani? Mamen Frankie. Frank, unapiga mitikasi gani hapa?
Hapa nafanya sanaa, najishughulisha na sanaa, uchoraji.
Sanaa na wewe pia. Eh bwana, unabidi tumpelekee mheshimiwa zawadi ujue.
Iko pale tunapitia sasa hivi, tutakutana naye kesho kabisa.
Tayari wanangu ipo. Mimi nimekupa nafasi hiyo kumletea mheshimiwa
Nipo na kitu chake, tutaonana kesho mapema.
zawadi aina gani ama surprise?
Siwezi nikasema hapa sasa, tutakuwa sio zawadi tena.
Au sio bwana? Vipi biashara yako ina changamoto gani?
Changamoto ni nyingi kwa upande wa sanaa Mwanza, au tuseme kwa utalii in general, kwa sababu huku tunapata wageni ambao tayari wameshapita kwenye mikoa ya watu, namaanisha huku hatuna international airport, ina maana watu wanashuka Arusha huko, wanashuka Dar es Salaam, kwa akifika huku kidogo tunapata changamoto.
Sure.
Na ukiangalia Mwanza ni karibu na Serengeti. Mwanza ni kwa upande mwingine hiyo ndio inaweza ikawa ni changamoto kubwa katika upande wa sanaa au upande wa utalii kwa ujumla.
Okay. So changamoto zingine ambazo unazoziona kama leo ukikutana na mheshimiwa waziri hivi unaweza ukawasilisha kitu gani kwake?
Ni kwamba watu vijana wengi tuna mawazo, malengo, tuna ndoto, lakini wengi ukiangalia kwa uhalisia wa kawaida ni kwamba hatuna vyanzo, hatuna mitaji ya kusema tunaweza tukafanya mahitaji yetu au idea zetu kwa kulingana na kile tunachokihitaji. Kwa hiyo mimi kama ningepata nafasi ya kukutana naye, kitu nitakachomuomba ni kutufikia vijana, kutuwezesha ili na sisi tuweze kufikia hatua ambayo tunahitaji.
Sasa si ndio yupo hapa?
Ndio hivyo, ndo nataka tukutane naye sasa, tuanze tuyajenge naye pale.
Au vijana tu?
Tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Tanzania ni yetu, kwa unabidi tukajenge na mheshimiwa.
Tunaenda kuyajenga sasa pale mezani na mzee.
Ndani ya siku 100 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan alituahidi kutupa mtaji vijana na ametuwekea bilioni 200 kwenye wizara yetu.
Sawa sawa.
Wewe kwanza unaizungumziaje? Kwa sababu hapo umezungumza changamoto kuwezeshwa na nini, lakini mheshimiwa akashafanya kitu kama hicho.
Sisi kwanza tunashukuru kwa sababu sasa hivi tunaamini sasa na sisi vijana tupo karibu na serikali kupitia Vijana Platform. Inaenda kutuunganisha sasa sisi na serikali, kwa sababu nyuma tulikuwa tunahisi tuko mbali na serikali, kwa sababu nani atatusikiliza hata tukiwa na mawazo, nani atatusikiliza hata tukiwa na malengo ya kufanya kitu.
Sure.
Lakini kwa kuwa sasa ipo Vijana Platform, tunaamini tunaweza tukawasilisha pale mawazo yetu, matakwa yetu, na tukajaribu kufanyiwa kazi kwa usahihi.
Karibishaje Mwanza kwanza?
Mwanza tunawakaribisha, karibuni sana. Tuna samaki pale, tuna sato sangara.
Asante.
Kwa hiyo baadaye kidogo tutapiga sangara moja nzuri sana.
Oyo, oya, inakuaje baba?
Shwari brother.
Nataka uniambie unajisikiaje kuiona Vijana Platform iko hapa jijini Mwanza? Unajisikiaje kukutana na Mheshimiwa Waziri wa Vijana Joel Nanauka?
Mimi najisikia faraja sana na na furaha sana kwa ujio uliokuja Mwanza hapa. Pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jambo la kuwapa kipaumbele vijana, kuwapatia dhamana hii ambayo iliyopo sasa. Na pia nimpongeze pia waziri kuwakilisha vijana kupitia mkoa wa Mwanza. Na nafikiri kupitia hii fursa iliyojitokeza Mwanza, vijana wengi watapata fursa na pia watapata ajira kupitia chanzo hichi kilichoanzishwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Sijasikiliza, sijasikia. Vijana Platform.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Vijana Platform.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Hiyo ndio habari ya mjini kwa sisi vijana, au sio bana? Lazima tuijenge taifa letu, lazima tushirikiane na lazima tuungane. Tuna bilioni mia ngapi?
200.
Tuna bilioni mia ngapi?
Bilioni 200.
Asante sana bwana, mimi nishamalizana na washikaji zangu. Wanasema vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu. Hili hapa ndio Ziwa Victoria, na hapa washikaji zangu kwa wanapiga nao story ndio maafisa utalii hapa. Wameongea mambo mengi, na kwa sababu tuna wizara ya vijana, tuna vijana platform rasmi tupo hapa katika kuizindua, au sio? Na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mimi ndo nishatoka Bismarck, nimepiga story na washikaji hapa, lakini kuna washikaji zangu wengine wako hapa. Anko, inakuaje? Sasa mbona unavua bendera hiyo? Mbona unalivua bwana? Vipi anko?
Mimi niko sawa, hamna shida.
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Ishu vipi?
Hapo hapo.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani? Wanakuita nani?
Mimi wananiita Captain Hussein au naoza wa chombo cha MV Zena.
MV Zena.
Ndio.
MV Zena anafanya shughuli gani hapa?
Shughuli yake anafanya utalii wa ndani. Kama kutoka hapa kwenda Sanane, inatoa huduma kwenda Gabalema. Unashuka pale Alovera, unaangalia mandhari ya ziwa jinsi yalivyo.
Mheshimiwa Waziri wa Vijana yupo hapa jijini Mwanza rasmi kwa kuizindua Vijana Platform, jukwaa maalum kwa kuwakutanisha vijana, kuwapa fursa, kuwapa mitaji. Na hapo hapo mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, ametupa bilioni 200.
wa nchi hii, 200. 200.
Au sio bana, kwa ajili ya kuwezeshwa kimitaji na vitu vingine kama hivyo. Mimi nataka uniambie sasa hivi ukikutana na Mheshimiwa Waziri wa Vijana, unaweza ukamwambia kitu gani ukamconvince akakujoin kuwa mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa uwezeshwe kimtaji?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabisa tumepungukiwa boti. Mimi nikutana na waziri wa vijana sana, tutaomba tuongezee tuwe na vyombo vya kutosha kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani.
Ndio.
Ndio.
Hilo hilo tu basi.
Hilo hilo tu la kwangu.
Changamoto zako hapa vipi?
Sisi kwa changamoto hapa hatuna sana, lakini tunashukuru sana ujio wake unaweza ukatuongeza wageni wakawa ni wengi.
Ndio.
Lakini sio kwamba wakae tu ofisini, watutembelee watuone wadau.
Ndio, wawakilishi wake tupo hapa.
Ndio. Kwa hiyo na yeye kesho aje hapa aangalie vijana wanajishughulisha hapa na hizi boti waweze kuona chochote anaweza akatuambia. Ndio. Mimi kikubwa sana ninachoshauri Mheshimiwa Waziri ajaribu kuwapa sapota vijana ambao wanataka kujifunza hususan sana ubaharia. Sababu unajua makapteni wengi hawana vyeti. Kwa hiyo anaweza akatupa mikopo ili watuingia shuleni tukapiga tukapata vyeti tukapata ajira.
Au sio?
Ajira zipo. Na vijana haya maji sio kwamba unayaona hapa Zanzibar hapo, lakini watu hawana vyeti wananyimwa kazi. Lakini vijana wakipiga vizuri, ukawakopesha hela vizuri wakapata vyeti vyao, wanakuwa na uwezo wa kuweza kulipa hizo hela kwa sababu ajira zipo.
Vijana Platform.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Vijana Platform.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Vijana Platform.
Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu.
Mvua kwetu haijawahi kuwa changamoto, mvua kwetu imekuwa ni baraka, na jiji la Mwanza limebarikiwa na mambo mengi. Baraka ya kwanza tumewaletea Vijana Platform ambayo inazinduliwa hapa leo Roxy Mall na Mheshimiwa Waziri wa Vijana Joel Nanauka. Lakini pia baraka ya pili, Mwenyezi Mungu katupa baraka kubwa sana ya mvua. Tangu asubuhi mpaka saa hizi mvua bado inanyesha, na mvua hii haijawahi kuwa kizuizi kwetu zaidi ya baraka, na watu bado wanazidi kufurika kuja kuhudhuria uzinduzi huu wa Vijana Platform. Sasa basi, vijana wanakusanyika, vijana wana maoni, vijana wana ndoto, Vijana wanahitaji fursa zaidi na zaidi, na ndio maana Vijana Platform ipo hapa leo maalum kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa hili hapa Mwanza. Kwa mimi ninachotaka kukwambia tuendelee. Mimi ninachotaka kukwambia ni kwamba Vijana Platform ishawasili hapa Mwanza na soon Mheshimiwa Waziri anakuja kwa ajili ya kuongea na vijana ambao hadi sasa hivi vijana hao wameshajaza ukumbi. Mimi naitwa Juma Msiri kutoka TBC1. Bana, tukaungane ndani sasa tuone ni nini ambacho kinajiri. Na mpenzi mtazamaji wa TBC1, bana, leo ndio siku rasmi ambapo Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka mwenye dhamana ya vijana anazindua Vijana Platform hapa jijini Mwanza, na mimi niko nimeshawasili hapa Roxy Mall. Kiukweli bwana, niwapongeze wakazi wa Mwanza, jiji la Mwanza. Bana, bado niko na wadau mbalimbali hapa ambao wanahakikisha kabisa Vijana Platform inasimama na maendeleo ya vijana yanasimama. Pembeni yangu hapa niko na mwanadada mwenye tabasamu lake la huba. Mambo?
Poa, habari.
Salama, unaitwa nani? Sogea hivi.
Naitwa Sara.
Ehe.
Habari, habari, karibuni Mwanza.
Ndio, asante sana, asante sana Sara.
Ndio.
Hapa Vijana Platform, unazungumziaje mapokezi ya Vijana Platform Mwanza, na wewe unajishughulisha na vitu gani sana? Watanzania wanataka wajue.
Okay, mimi kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Sara, ni mkurugenzi wa mradi ambao unaendeshwa na vijana na tunatengeneza distilled water, maji ambayo yanatumika hospitalini, mashuleni na kwa wajasiriamali viwandani. Na tumefurahi sana leo Vijana Platform kutufikia Mwanza kwenye uzinduzi wa mkoa, kwa sababu tuliona kitaifa tukasema awamu ya Mwanza ni lini? Sasa tunawakaribisha sana Mwanza, the Rock City. Na tumeona kabisa kwamba vijana wamejaa, japo mvua ilikuwa inanyesha, lakini vijana wameitikia toka saa 12 naona vijana wanaingia. Kwa hiyo tumeipokea vizuri sana na tunawakaribisha sana Vijana Platform Mwanza.
Mtazamaji wa TBC1, nyuma yangu hapa kuna guta zipatazo 12, lakini hapa kwa mujibu wa waandaaji wamesema wameleta hizi hapa demo ziko kama 4, zina thamani ya milioni 100 ambazo leo Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka anaenda kuzigawa kwa maafisa usafirishaji mizigo, au sio? Na hawa ndio wanufaika wakuu. Haya ni maguta kwa ajili ya kubebea mizigo kwa wale washikaji ambao wanapatikana masokoni, au sio? Itawasaidia sana, mastendi itawasaidia sana. Kwa hiyo vijana, fursa ambazo zimekuja Mwanza na ni pamoja na kukabidhi haya maguta ambayo yako 12 kwa ajili ya vijana ambao ni wapambanaji, au vipi? Kama haitoshi pia kuna vizimba hivi hapa ambavyo unavyoviona viko mbele yangu. Hawa ni wanafunzi na ni wahitimu wa vyuo vikuu. Ni washikaji ambao wamekutana, wamemaliza chuo, hawana issue, lakini wana madini kichwani. Wakaona bwana, tunaishije sasa? Wakaungana, wako kama washikaji 6 hivi, wakaamua kuja na idea ya ufugaji wa samaki. Na leo Mheshimiwa Waziri atawakabidhi milioni 100 kwa ajili ya kwenda kutengeneza vizimba 6, si ndio bana?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika jiji la Mwanza kwa tukio muhimu sana la ufunguzi wa Vijana Platform ambayo inahusisha vijana kutoka katika makundi mbalimbali ikiwemo vijana wanaojishughulisha na shughuli za ujasiriamali, usafirishaji wakiwemo bodaboda, vijana kutoka katika vyuo vikuu wanaojishughulisha na uuzaji wa vyakula, wavuvi, wamachinga na wengineo. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa yenye nguvu kubwa sana ya vijana hasa katika shughuli za kiuchumi. Na kama takwimu zinavyoonyesha, na vijana zaidi ya milioni 1.4 wanaopatikana katika mkoa huu. Lakini wengi wamejikita katika sekta za biashara, uvuvi, utoaji wa huduma, lakini pia ubunifu. Hivyo uzinduzi wa jukwaa hili ni hatua muhimu sana katika kuunganisha nguvu kazi ili tuwaunganishe na fursa waweze pia kuzitumia. Ndugu vijana, serikali ya awamu ya sita imeweka vijana katikati ya ajenda ya maendeleo ya taifa. Na ndio maana tarehe 10 Januari mwaka huu 2026 jijini Dar es Salaam tulizindua jukwaa rasmi linalojulikana kama Vijana Platform, ikiwa ni mfumo wa kitaifa wa kuwasikiliza, Kuwahusisha, lakini pia kuwawezesha vijana katika masuala ya ajira, ujasiriamali, ubunifu, teknolojia pamoja na uongozi. Tofauti na mifumo ya zamani ambayo inakuwa na mipaka ya kijiografia au kitaasisi, Vijana Platform ni jukwaa linalounganisha vijana kutoka makundi mbalimbali kama nilivyotangulia kuyasema hapo mwanzo, lakini wale walioko katika sekta rasmi na wale pia ambao wanapatikana katika sekta ambazo sio rasmi, ili wote kwa pamoja waweze kushiriki katika mijadala ya kimaendeleo, lakini pia wapate fursa na taarifa zinazoweza kuwasaidia na washirikiane moja kwa moja na serikali pamoja na wadau wa maendeleo katika kutatua changamoto za vijana. Mheshimiwa Rais alieleza maono yake na malengo yake kuhusiana na swala zima la vijana. Akiwa anafungua Bunge la 13, alisema kusudi lake ni kuwafanya vijana wasiwe tu watazamaji, lakini wawe washiriki katika kubuni, katika kutoa maoni, lakini pia katika kuandaa program, sera na mabadiliko ya kisheria ambayo yanaweza kustawisha uchumi wao, lakini pia na masuala yao ya kijamii. Malengo makuu ya Vijana Platform ni kwanza, kupanua ushiriki wa vijana katika mipango ya kimaendeleo, lakini kuweka daraja la mawasiliano ya moja kwa moja kati ya serikali na vijana na kuwaunganisha vijana na fursa za ajira, mitaji pamoja na ubunifu. Lakini muhimu zaidi ni kujenga kizazi cha vijana kwenye uongozi, uzalendo na maadili, na kubadili changamoto za vijana kuwa fursa za maendeleo. Kusudi letu kama Wizara ya Maendeleo ya Vijana ni kuwaondoa vijana katika fikra na mitazamo ya kuamini kwamba wao ni tatizo na kugundua kwamba wao ni suluhisho la taifa hili. Kuondoa mtazamo wa watu kuhusiana na vijana kwamba ni watu wanaoleta changamoto na kuwaweka katikati na kuwafanya kuwa suluhisho la kudumu katika matatizo yanayotukabili. Taifa la Tanzania haliwezi kwenda mbele bila ushiriki wa vijana wa uhakika kama tunavyofanya hivi leo. Ndugu vijana, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 35 ni takribani vijana milioni 20.6 ambao ni sawasawa na asilimia 35, lakini pia ni sawa na theluthi moja ya Watanzania wote. Takwimu hizi zinaonyesha wazi kwamba mustakabali wa taifa hili unategemea nguvu, maarifa, lakini pia ubunifu wa vijana. Katika nguvu kazi inayozalisha katika taifa letu, asilimia 55 ni vijana kati ya miaka 15 mpaka miaka 35. Ukiangalia kwa takwimu za nchi za Kiafrika, Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina kundi la watu wengi wenye umri mdogo. Tunatanguliwa na Niger, lakini sisi ni wa pili. Wastani wa umri wa Tanzania ni miaka 17. Maana yake Tanzania ni taifa la vijana. Kwa sababu hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais ameelekeza mara kadhaa kwamba jambo lolote litakalofanyika lazima pia vijana wawe ni sehemu ya muhimu ya kufanya maamuzi, lakini pia ya kupanga mipango. Ndio maana hata katika uandaji wa dira yetu ya mwaka 2050, miaka 25 ijayo, maoni ya vijana yalichukuliwa kwa uangalifu, lakini kwa umakini na yalizingatiwa, kwa sababu dira hii ni dira ya vijana pia. Na wiki chache zilizopita tulikuwa bungeni tukawa tunajadili mpango wa miaka 5 wa nchi yetu. Katika wasilisho zilitangazwa rasilimali 10 zinazoweza kuondoa taifa letu hapa tulipo na kutupeleka mbele zaidi. Ukiacha ardhi, ukiacha madini tuliyonayo, ukiacha uoto wa asili, ukiacha kila kitu tulichonacho, rasilimali mojawapo ilitajwa kama rasilimali rasmi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu ni vijana wa nchi ya Tanzania. Kwa maneno mengine, hatuwezi kuendelea mbele bila kuwafanya vijana kuwa sehemu ya muhimu ya mipango na maendeleo yetu. Ndugu vijana, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake makubwa kuhusiana na maendeleo ya vijana. Uamuzi wake wa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Vijana chini ya ofisi yake unaonyesha dhamira ya serikali ya kuyaweka masuala ya vijana katika kipaumbele cha juu.
Hii hapa ni Mwanza, Tanzania, jiji la miamba, jiji la masamaki, Sato Sangara. Hapa nilipo ni Rock City Mall.
Au sio? Na tumeshamalizana na Vijana Platform. Mheshimiwa Joel Nanauka, waziri mwenye dhamana ya vijana, amefanya ya kufanya, ameshatoa fursa kwa vijana ambao wanapatikana hapa katika jiji la Mwanza. Mimi nachotaka kusema ni kwamba ninakushukuru sana wewe mtazamaji wa TBC1, na kushukuru sana wewe mwana ambaye umefuatilia hii show mwanzo mwisho, nusu saa nzima hii hapa, na mimi sina la ziada zaidi ya kusema tukutane Shinyanga, Shy-Town baby. Niko hapa nakuja Shinyanga kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa la vijana platform. Mimi naitwa Msiri Brain kutoka TBC1.